Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Lyimo Media. Habari zilizotufikia mezani mwetu muda huu ni juu ya taarifa ambazo sio nzuri kwa familia na wafuasi wa mbunge Godbless Lema, kwani inaaminika kila kisicho kizuri kwa mtu basi ni kibaya, iwe ni msiba, maradhi au hata jambo baya la kesi au mashtaka ya mkutapo mtu, kwani inaaminika kuwa hakuna anayependa au kutamani kufungiwa sero ya polisi au rumande kabisa. Jana mapema Machi 2, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema aliposti mtandaoni na kusema kuwa gari mbili za polisi zilifika nyumbani kwake kumtafuta lakini hawakumkuta, na baadaye alipigiwa simu ya kuitwa kituo cha polisi Arusha, lakini alipotii wito wa kufika kituoni hapo kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi Arusha, walidai kuwa hawana taarifa za kuitwa kwake. Nimefika ofisi ya RCO Arusha nikiwa na viongozi wa chama, mkoa, wilaya na kanda. Ofisi ya RCO imedai kuwa haina taarifa na wito huu, aliandika Lema. Baadaye kidogo taarifa kutoka kwa kiongozi wa Chadema Arusha pamoja na mkewe Lema zilidai na kuthibitisha kuwa Lema akiwa kituoni pale ilipigwa simu nyingine na alitakiwa awekwe chini ya ulinzi. Na muda kidogo walikuja askari polisi watano ambao ndio walifika nyumbani kwake asubuhi na kumchukua wakimpa maelezo kuwa anatakiwa kituo cha polisi cha Singida. Hivyo imethibitishwa kuwa Lema amekamatwa na kupelekwa Singida usiku wa tarehe 2 mwezi wa 3. Tumsikilize kiongozi wa Chadema na mke wa Lema hapa wakiongea juu ya hilo.
Leo majira ya saa 3 asubuhi askari jeshi la polisi walifika nyumbani kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema, na walipofika hawakumkuta nyumbani Lema pamoja na mke wake, walikuwa wamekwenda shuleni kuangalia watoto wao. Na baadaye kidogo majira ya saa 5 hivi Mheshimiwa Lema alipata simu kutoka kwa OCCID Afande Gwakisa kwamba alitakiwa kufika Central Police hapa Arusha na afike moja kwa moja kwenye ofisi ya Afande RCO. Mheshimiwa Godbless alitujulisha viongozi wa chama kuhusu wito huo ambao alikuwa amepewa na jeshi la polisi, na tulifika viongozi wa chama, mimi pamoja na mwenyekiti wa chama wa mkoa Mheshimiwa Mungure, katibu wa chama wa wilaya Mheshimiwa Nanyaro. Tulifika wote kwa pamoja hapo Central Police kwenye ofisi ya RCO, tukiwa na mwanasheria wetu wa chama wakili msomi Sheikh Mfinanga. Na kitu ambacho kilitushangaza tu ni kwamba hatukumkuta RCO, tulimkuta msaidizi wake ambaye katika hatua za awali ilionekana ni kama hii taarifa hakuwa nayo, hakuwa anaifahamu. Na tukasaini, akawa ameturuhusu pengine tuje kesho yake saa 4 ili tuweze kukutana na RCO au afisa ambaye angeweza kutusikiliza mwenye taarifa hiyo. Kwa hivyo tulikuwa tayari kabisa kuondoka na tukawa tumesha saini, lakini baadaye tena tukapokea simu, tukazungumza na Afande Gwakisa, yeye ni OCCID, na akawa ametujulisha kwamba amepata taarifa ya kutoka Singida ya kumtaka Mheshimiwa Lema afike kituoni atoe maelezo. Jambo hili likawa limetushangaza kidogo na pengine tuliliona limekuwa kinyume na utaratibu ambao pengine tulitarajia kukuta kwamba ofisi ya mkoa ya RCO Singida ingekuwa imewasiliana na ofisi ya RCO hapa. Kwa hiyo tuliona kama kuna mislink information hapo. Kwa hivyo tukatii wito na tukawa pamoja na mheshimiwa mbunge na tukaelezwa kwamba anatakiwa kupelekwa Singida usiku huu kwa ajili ya kutoa maelezo ya kitu ambacho hatukuwa tumeelezwa kwamba kosa ni nini, shtaka ni nini, pamoja na hisia yetu ambayo tulikuwa nayo ambayo mheshimiwa mbunge alitueleza pengine inaweza ikawa ni kutokana na yaliyojiri kwenye msiba wa kiongozi wetu wa chama kule Manyoni, mazungumzo yaliyozungumzwa pamoja na mambo yaliyosemwa kule, pengine ilikuwa ni hisia yetu tu. Lakini hata hivyo Katika kupitia kwetu na kuyaangalia yote, hakukuwa na chochote ambacho pengine sisi kwa upande wetu na mbunge mwenyewe kwamba kulikuwa kuna jambo lolote lile ambalo aidha limehatarisha amani au limegusa mahali popote au mazungumzo ambayo yanaweza kusababisha masikio ya washe. Hatukuona jambo lolote hilo. Kwa hivyo hadi tunavyozungumza sasa hivi, hii ni taarifa rasmi kabisa kwamba Mheshimiwa mbunge amesafiri usiku huu kuelekea Singida akiwa na askari wapatao watano kwenye gari yao. Askari hao ambao ndio walikuja asubuhi nyumbani wakiwa na magari mawili pamoja na silaha za moto wakimtafuta hapo nyumbani. Na jambo hili la nyumbani lilitushangaza pia kwamba ni nini hasa walitaka kufanya nini mpaka kumfuata asubuhi asubuhi nyumbani kwa magari hayo mawili. Mambo yote haya yametupa maswali, nia hasa ilikuwa ni nini? Mbunge ambaye wanamfahamu angeweza kupigiwa simu na kuja kwa wito kama jinsi ambavyo aliheshimu wito na kufika kituo cha polisi. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge ameelekea, ambaye ni mwenyekiti wa kanda kaskazini, ameelekea Singida, na tuliomba askari kwamba awepo kiongozi wetu wa chama mmoja ambaye atamsindikiza kwenye hilo gari, na jeshi la polisi walikubali. Kwa hivyo yuko pamoja na katibu mwenezi wa chama chetu hapa Arusha mjini, Mheshimiwa Boniface, ambaye wameongozana naye kuelekea huko. Mheshimiwa Lema yuko imara na hatuna mashaka, na tunaamini hata hayo ambayo atakwenda kutakiwa kuyatolea maelezo, basi atayatolea maelezo kiufasaha na atarudi ili aweze kuendelea na kazi na majukumu ya chama na ya kibunge ambayo yako mbele yake.
Akishaongea bosi wangu inatosha.
Kwa jina naitwa Neema Godbless Lema, ni mke wa Mheshimiwa Godbless Lema. Kama ambavyo amekwisha kuongea Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Amani Golugwa, ni kweli mume wangu amechukuliwa na polisi kutoka Arusha kupelekwa Singida. Sina wasiwasi na yeye, tunamwamini Mungu katika kila jambo. Kulikuwa kuna kesho alikuwa anatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up ya mara ya pili ya matibabu yake. Tumejaribu kuomba jeshi la polisi kwamba aweze kwenda peke yake siku ya kesho, lakini wamekataa na imebidi wamsafirishe usiku huu. Sisi kama familia hatuna kingine cha kufanya zaidi ya kumweka kwenye maombi. Mungu aliyeanza naye kazi hii aendelee kumpigania katika kila hatua. Asante.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotokea ambapo bado haijajulikana sababu kamili ya Lema kukamatwa. Ila kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na Lyimo Media, tutakuletea kila linalojiri. Mimi naitwa Ines Kasese wa hapa Lyimo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Lyimo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lyimo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lyimo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lyimo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati. Tafadhali bonyeza subscribe.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.